Maelezo ya awali uliyoyatoa na nakubaliana na mengi kati ya uliyosema, lakini sikubali kwamba mimi ndio mzungumzaji mkuu. Mimi nimekuja kushuhudia na kushiriki kwenye tukio hili. Niseme tu kwamba jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa hii leo ni kumtambulisha coach ambaye atakuja kuungana na benchi letu la ufundi lililopo kuimarisha na kuweka mambo sawa pale ambapo tunahisi kwamba kulikuwa na mapungufu, na tukijipanga vizuri kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani yaliyobaki. Kwa hiyo tunamkaribisha sana kwa sasa kocha wetu Robertinho ambaye alikuwa anafundisha timu ya Vipers ya Uganda. Kwa hiyo hivi sasa ameungana na sisi. Yapo mambo mengi yaliyotushawishi kuhitaji kandarasi kutoka kwake kutokana na uzoefu mkubwa aliokuwa nao kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya Afrika na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ana uzoefu wa kuishi nchini Kenya, ameishi Rwanda na Uganda na amefanya mambo mengi makubwa. Na moja kati ya mambo hayo ameweza kufikisha timu ya Vipers, wameingia group stage, tangu ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika. Aliweza kuifikisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda katika hatua hizo pia. Lakini pia huyu bwana ni maarufu kwa sababu tunao utamaduni wetu sisi wa mechi zetu zile za na jamaa zetu wale. Yeye akiwa Rayon aliwagonga na akiwa Vipers kawagonga. Kwa hiyo tunadhani ni kocha ambaye inatakiwa atizamwe vizuri na tunategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wapenzi, washabiki wa Simba pamoja na wapenda soka wa kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mazumuni ya mkutano wetu huu ilikuwa ni hilo. Tunamtambulisha yeye rasmi. Mkataba wetu wa awali ni miaka 2. Kwa hiyo huko baadaye tutaangalia kama tutaongeza miaka mingine 3 au 5. Hilo itakuwa ni jambo ambalo litahusu pande zote mbili kuridhia. Na lingine umesema kwamba hatma ya wale waliokuwepo. Kwanza malengo. Malengo yetu sisi tumeshafika robo finali mara kadhaa. Sasa hivi tunafikiria lazima tupambane tuhakikishe tunakwenda nusu finali na finali. Na ndio maana tukaona kocha huyu kwa performance aliyoifanya kwa timu hizo zingine anaweza akatupeleka. Na tuwahakikishie tu kwamba kabla ya kufikia hatua ya kusaini naye mkataba, tulijadiliana naye, aliipitia timu yetu, akaona yale ambayo yana mapungufu na tukakubaliana naye, akasema kwamba yeye atakapokuja tutashirikiana naye kufanya marekebisho kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo tunayo malengo ya kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya awali, ambayo ni hatua ya nusu finali na finali.
Mustakabali wa Mgunda na Matola.
Mustakabali wa Mgunda na wengine ni jambo ambalo watu wengi wanapenda kuuliza maslahi ya watu wengine, lakini niwahakikishie tu kwamba wote ni watumishi wa Simba na wataendelea kuwepo Simba kwa namna nyingine ambayo sisi wenyewe tutakubaliana. Kwa hiyo wao wapo, na ndio maana hata kauli niliyoitoa awali kwamba tunaongezea nguvu katika benchi letu la ufundi. Hatujasema tunafanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Kwa hiyo ataungana na timu pale ambapo itakuwa tayari na tumeshaanza kufanya naye vikao. Kwa siku kadhaa tumekuwa tukijadiliana naye. Kwa hiyo na leo ataiangalia timu jinsi inavyocheza na bado anaendelea kufanya tathmini kama kuna eneo ambalo linahitaji kufanya mabadiliko. Na hilo tulishindwa kulifanya bila kumshirikisha. Huwezi ukaleta coach kuja kufundisha timu au mtaalamu kuja kushika eneo fulani alafu ninyi mkawa mmemnyang'anya mamlaka yale ya kufanya marekebisho yale. Yeye atafanya tathmini, atatupa taarifa, wale ambao wataendelea nao wataendelea nao, na wale ambao watataka kuwapunguza tutawapunguza, lakini tunaamini waliokuwepo kwa mujibu wa taarifa yake ya awali wako vizuri.
Haya sasa, sikia hii. Kama unahangaika kutafuta habari na exclusive kali, jibu ni moja tu, kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila siku. Lokoma TV, hatuna bambamba.